Na je ukipata 30? Na je ukipata 20? Na je ukipata hata moja? Hata moja, hata moja. Kasema nikipata hata moja sita muangamiza na sitaangamiza Sodoma na Gomora. Haleluya. Ezekieli akaambiwa, na alimtafuta mtu huyu, mtu sio watu 10, atakayesimama katika pengo ili nisiharibu. Mmoja. Sasa nasema mmoja ni wengi. One is majority, two are majority. Na sasa hapa tuko wengi, na kutia moyo usiku wa leo ya kwamba usiweze kukata tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa pili, tukimbie pale kwa haraka sana. Second Corinthians, the book of Second Corinthians, chapter number 4. Taka tusikie pale Mungu anasema nini na sisi usiku huu wa leo. Second Corinthians, kitabu cha Paulo kwa Wakorintho wa pili 4, tunaweza tukaanzia pale. Napenda hiki kitabu maana kinapenda kunitia moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoona kuchoka, ninapoona kudidimia, napoona kuzimia, napoona kukata tamaa, kitabu hiki kinanitia moyo sana, na siku wa leo pia nataka nikutie moyo kupitia kwa kitabu hiki. Haleluya. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi. Naomba ufungue twende pamoja. Nasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatufanyi nini? Kwa sauti ongeza tena, hatulegei. Hatulegei. Mimi sijui kama unalegea. Sijui kama usiku wa leo umechoka, umeabudu mpaka umelegea. Lakini mimi usiku wa leo Biblia inaniambia ya kwamba silegei. Haleluya. Haijalishi hali ni gani ama ni gani, ninachojua mimi ni kwamba sifanyi nini? Silegei. Na wewe pia usilegee. Bwana Yesu asifiwe. Asema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Bwana Yesu hasifiwe. Hatuenendi kwa hila. Sijui nani anaenenda kwa hila hapa. Sijui nani anatembea kwa hila. Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba yeye pamoja na wao waliomwamini Mungu, hawa watu hawatembei kwa hila wala hawalegei. Characteristics za watu waliomwamini Mungu. Haleluya. Characteristics za watu waliomjua Mungu wao. Haleluya. Watu wanaomjua Mungu wao. Sijui kama unamjua Mungu wako. Mimi nasema wanaomjua Mungu wao watakuwa nini? Hello. Wanaomjua Mungu wao watakuwa hatujui maandiko. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa nini? Na kufanya mambo makubwa. Kitabu kile cha Danieli 11:32 kinasema hivyo. Lakini siendi pale, niko hapa nasema tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, hatuenendi kwa hila Ndio maana nimekuja kuambia usiku wa leo, usilegee, usichanganye neno la Mungu na uongo. Kama ni la Mungu ni la Mungu, na kama sio la Mungu sio ya nani? La Mungu. Lakini usisimame hivi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunalisema jinsi lilivyo, tunalihubiri vile lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunalisoma jinsi lilivyo, hatuchanganyi uongo ndani yake. Haleluya. Hatuenendi katika hii hila. Nasema kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Najua ukienenda katika hila, ukichanganya neno la Mungu na uongo, dhamira za watu unaowahubiria hizo dhamira hizo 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 zitakushuhudia mbele za Mungu. Kwa hivyo sisi tuliokoka tunaitwa walokole, wale tumemjua Mungu, tumemkimbilia, tumemshika, tukamkamata, tukasema Mungu unakoenda tunaenda. Sisi ni watu ambao hatuchoki na hatulegei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini. Kuna watu wamepofushwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatembea wanaona kwa macho ya kimwili, lakini kiroho hao ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Mungu wa dunia hii. Hii dunia iko na Mungu. Hii dunia iko na, sio ile Mungu wa mbinguni, Mungu wa hii dunia. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu wa dunia amepofusha watu wengi sana, watu wasioamini, fikira zao amezipofusha, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, hatujihubiri sisi wenyewe, sijihubiri. Naposimama hapa sikuji kujisifia, mpendwa, sikuji kukuambia ubora wangu na uzuri wangu, sina muda kama huo. Nimekuja nikwambie injili ya Yesu iliyo hai, nikwambie kwamba usilegee, nikwambie kwamba usienende katika hila, nikwambie kwamba usichanganye neno la Mungu na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sikuji kufanya nini? Kujisifia mimi, sina huo muda. Hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kuja kukwambia Kristo ni Bwana usiku wa leo. Uliyekuja kumwabudu ni mwaminifu, anaishi, anaishi, ni mtetezi, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye tumemwambia umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Sijui unapoabudu hiyo wimbo unavuta picha gani? Mimi huwa navuta picha fulani. Naanza kuangalia Yesu akiwa ameketi juu sana, Mungu akiwa Yesu ako kwenye mkono wa kuume wa Mungu, na Mungu ameketi juu sana, sijui kule juu sana, sijui ni mbingu ya ngapi, lakini hayuko hapa chini. Kwenye kiti chake cha enzi amejivika utukufu. Yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Ndiye Mungu ambaye tumekuja kumwabudu usiku huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye Mungu aliyefanya ukaacha usingizi, ukaacha hiyo duvet, ukaacha hiyo blanketi na ukakuja kumwabudu Mungu. Na nimekwambia usilegee, songa mbele. Songa mbele. Njoo hapa wewe mwabudu Mungu wakati wengine wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Atakutetea, atakupigania huyu Mungu. Haleluya. Atakufanyia mambo makubwa makuu. Ijumaa ya last week kama hii tulikuwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Masaa kama haya tulikuwa Kwenye na mwangaza, ona mwangaza. Haya, kuna kuta zinatuzuilia, kuna baridi. Hapa tuko town, sio vichakani tena, tuogopi lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa yote, kwa yote Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Aha. Mstari wa 8 unasema, pande zote twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Hatufanyi nini? Hatufai kukata tamaa, wapendwa. Jioni ya leo nimekuja kuambia tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Hata nikasema ukija hapa upate uko peke yako, usikate tamaa. Wewe abudu Mungu, wewe sifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.